Tafadhali subscribe.
Mtazamaji wa KST TV, leo ni kuleta jijini Tanga kutoka jijini Dar es Salaam. Tanga. Hatimaye mtumishi wa Mungu ambaye anafahamika kwa jina maarufu kama Msema Kweli, yeye ni mwalimu mkuu wa shule ya Anazak pale jijini Dar es Salaam. Amefunga safari kuelekea jijini Tanga akiwa na jopo lake, yaani mpambe wake, dereva wake, pamoja na mimi mwandishi wa habari niliyesimama kukuletea habari zote za shughuli nzima aliyokuwa ameifuata kule Tanga. Shughuli yenyewe ni shughuli ya kwenda kukabidhiwa ubavu wake. Unafahamu ni kukabidhiwa vipi? Yaani kule kwa wakwe alienda kutambulishwa, na baada ya kufika kwa wakwe basi aliweza kutambulishwa vizuri kabisa. Hapo unavyoona mimi mwandishi hapo, lakini pia pembeni yangu yupo mpambe wa bwana harusi mtarajiwa. Tulikuwa tumechoka sana, safari ilikuwa ndefu sana yenye milima na mabonde, ilikuwa pia ina changamoto zake nyingi sana. Mtazamaji, hebu fuatilia hapo uweze kuona na kushuhudia yaliyojiri hapa KST TV jijini Tanga. Hii ni safari tukielekea eneo la tukio, ni mbali sana, kunaitwa Magoroto. Magoroto ipo nje ya mji wa Tanga, ambapo tulifika ndani ya jiji na tukalala, na hatimaye asubuhi tukatoka nje ya jiji kuelekea Magoroto. Tazama, tumechoka sana na bwana harusi mtarajiwa huyu hapo amelala, kwa kweli amesinzia. Safari ilikuwa ndefu sana. Huyo ndiye dereva wetu ambaye yuko makini, aliweza kukwepa mawe yote yaliyokuwa huko barabarani, mabonde. Yani alivyokuwa anakutana anaona kijiwe kidogo, alikuwa akikikwepa, na ndio maana aliweza kuivaa hiyo miwani ili kuona kilichoko mbele, asiweze kuleta tatizo lolote kwa bwana harusi mtarajiwa. Hatimaye tulifika hotelini, tulipata supu nzuri pamoja na chapati safi kwa ajili ya kuweza kuweka tayari matumbo yetu kwenda kupanda milima na mabonde ya kule Magoroto. Magoroto ni mbali sana. Ninapozungumza Magoroto watu wanaelewa, waliofika huku Tanga, wenyeji wa Tanga na wale ambao wanafahamu historia ya Magoroto, ni juu mlima ambao watu wanaenda kutalii kule, hasa wazungu na watu mbalimbali. Huku ndiko huyu mheshimiwa aliweza kutupeleka. Kwa kweli ni mbali, japokuwa alificha akasema hakufahamu, lakini nikawa najiuliza hivi mahari alipeleka vipi kabla ya kwenda kuweza kutambulishwa rasmi na kuagwa kwa binti. Alikuwa kweli hapafahamu? Alificha isiri kwamba alikuwa halifahamu. Stori mbili tatu ziliendelea hapo hotelini, tukiwa tunaweza tunapiga stori huku tunapata supu moto moto, tunatazama taarifa mbalimbali hapo. Mambo yalikuwa ni hivyo. Mtazamaji tu, changamoto ni safari ilikuwa ndefu na yenye uchovu mwingi sana. Kabla hatujafika kwa kweli tulichoka sana. Hapo tu tumefika, na mtazamaji nikueleze tu kwamba hapa ndipo Magoroto, na huyo hapo ndio bibi harusi wetu mtarajiwa ambaye tumekuja huku kumfuata. Kwa kweli tulimkuta amepoa, ni mpole. Unajua masuala bwana, mabinti mjifunze, msiwe mnawatambulisha watu wenu wa karibu, mnakuwa na ile wanaita furaha inazidi, lazima uweze kusema hebu ngoja niweke heshima kidogo hapa kwa sababu ni ukweni. Kwa hiyo huyu binti kwa kweli alikuwa ameonyesha sura fulani hivi ya upole, lakini anatabasamu kwa mbali kuonesha kwamba hakika nafurahi, maana mwenzi wangu amekuja kunifuata huko, lakini pia niweze kumtambulisha na kuaga hawa watu ili niweze kwenda kuolewa sasa. Anaitwa Anna Mazunde na Mwanaume anaitwa Msema Kweli, ama kweli ni msema kweli kweli kweli, maana ile kweli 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 kwamba nimekuja kweli kweli kumchukua kweli kweli na kuondoka naye kweli kweli bila kupepesa macho kabisa. Huyo ndio msema kweli, lakini mabesti wako hapo waliomsindikiza akiwepo mpambe wake hapo kuondoka kando yake na sisi tukiwa ni wapambe wake ambao ni wajumbe kudhibitisha mtu kweli anasema kweli, na kweli tulithibitisha na alisema kweli kweli kweli, na binti akaona ukweli kweli kweli kwamba nimekuja kweli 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 na tutaondoka kweli kweli kweli. Basi mtazamaji wangu, hebu nikuache hapa uendelee kutazama sherehe ilivyokuwa, alafu tutaendelea pale mbele kukupa story mbili tatu na kukunogesha yaliyoendelea kujiri eneo hili la Magoroto. Thank you. Naitwa Samson Simon.
Asante sana. Okay, DJ. Tulikuwa tunaomba mama ampakate mwanaye. Ya, mama ampakate mwanaye.
Okay, mtazamaji, tuendelee sasa hapo. Zawadi na salamu mbalimbali wanaendelea kusalimiwa hapo watarajiwa wetu, na hao ndio wazazi hapo, au ndio wazazi wa bibi harusi mtarajiwa. Huyo hapo ni mama na huyo ni baba, na kama unavyoona bado ni vijana kabisa, wana nguvu kabisa. Na huyo ni Anna Mazunde pamoja na msema kweli ama kweli Anna Mazunde ametulia, msema kweli naye amepoa, mpambe wake naye amepoa, na mimi ni mwandishi wako ambaye ninaitwa Samson Simon. Na moja kwa moja nimekuleta mpaka huku ndani kabisa Magoroto, ndani kabisa, nimepanda milima na mabonde Kuletea habari moto moto kama hizi kupitia kipindi hiki cha Yaliyojiri. Kumbuka vipo vipindi viwili, kuna kipindi cha Gospel Time Street by Street na kuna kipindi hiki cha Yaliyojiri. Hii hapa inaruka kupitia kipindi cha Yaliyojiri hapo KST TV. Mimi ndo huyo hapo ambaye ninakuletea kwa selfie kila kitu kinachoendelea, ili na wewe pia unione, usisikie tu sauti unayezungumza yuko wapi. Ndo mimi hapa, mimi ndo niliokuwa cameraman, mimi ndo niliokuwa mtangazaji bana we. Ilipofikia muda wa kuitwa babu, babu alitokea kijana babu, afu cheza yake hiyo sasa. Inasemekana kuna babu anatakiwa aje naye aweze kusalimia na kutoa zawadi. Zawadi yake ilikuwa tu ni kucheza cheza hivyo kibabu babu, basi na kusalimia na kurudi zake. Unajua huku bwana Wasambaa bwana mambo, ana mambo bwana Wasambaa bwana, wachekesha watu bwana, furaha. Katoka babu kijana na bibi kweli kweli hapo, na mkongojo kidogo hapo, kama vile anataka kuanguka, lakini ndo hivyo, kufurahisha, kusherehesha, mambo yanaenda vizuri. Kwa kweli tulifurahi sana, mambo yalienda vizuri. Watu waliweza kuja huko, unaona vijana huko wanasema tuamini kama ana Mazunde ndo anaondoka hivi kweli, ndo anaenda kwa huyu huyu mtumishi. Angalia watu walivyokuwa wanaserebuka hapo. Watu walicheza kweli, japokuwa matope yalikuwa mengi, lakini watu hawakujali matope wala nini. Sisi tuliokuwa wageni huko ndio kidogo tulikuwa tunapata shida, kwa sababu viatu cheki, unacheki hapo, unatazama matope mengi sana. Watu walikuwa wanaserebuka hivyo hivyo, kwa sababu shughuli iliyokuwa imetuleta hapa lazima tu ifanikiwe, liwe liwalo, mvua itunyeshee nini, mambo lazima yaende mbele, yasonge mbele na shughuli kamilike. Au ni wabibi ambao nao walikaribishwa kwa ajili ya kutoa zawadi. Kinachoshangaza wabibi hao wamechangamka, hata MC aliwashangaa sana. Wabibi wamechangamka kweli kweli, wamechangamka. Walivyoulizwa waume wako wapi, walitamka tu amekufa. Yaani hiyo tu ndio mimi nilisikia mwandishi asema amekufa. Kwa hiyo hawa tena ni wajane kweli, walikuja nao kutoa zawadi zao kuonyesha moyo wao kwamba Anna Mazunde kwa kweli hizi bakuli hakikishe ukienda huko kwenye ndoa yako basi unamwekea mume wako humu ili afurahi na yeye. Kwa hiyo walichangamka kwa kweli. Niseme tu kwamba mtazamaji wangu wa KSTV, ukiwa basi unaendelea kutazama haya yote yaliyojiri hapa, ninakusihi kwa moyo wa upendo, ninakuomba uweze pia kusubscribe hii channel ili uweze kujipatia mambo mazuri sana ambayo yataendelea kuletwa hapo KST TV. Lakini pia mshirikishe na rafiki yako pia aweze kusubscribe, kulike na pia usiache kucomment hapo chini ya video yako. Unaweza ukacomment chochote kile ambacho umekiona hapa na umependezwa, sema chochote pia, Mungu atakubariki. Fahamike tu channel hii inahusiana na mambo ya Injili, gospel na mambo mbalimbali kama haya unayoyaona hapa, na niliweza kufika mpaka huku ili niweze kukuletea yaliyojiri maeneo haya. Mtazamaji wangu, zawadi zinaendelea na bado zawadi ni nyingi sana, ni nyingi sana. Pengine tu mimi nikatishe hapa ili uweze kumsikia huko mbele alichokizungumza bwana harusi, lakini pia alichokizungumza aliyekuwa amesimamia shughuli nzima hapo eneo la tukio huko, ambaye ndo huyo hapo anasalimia, huyo hapo, huyo huyo huyo. Huyo ataeleza pia naye ataeleza huko vipi, maana yeye ndiye amekabidhiwa kijiti cha kuweza kusimamia shughuli yote nzima hapo. Ataweza kutueleza alikuwa kwa nini ni huku ni mbali na kwa nini waliamua kuishi huku. Ataweza kutupa sifa mbalimbali za maeneo huyo, unajua mtu kwao bwana. Kwa hiyo safi kabisa. Hao ni baadhi ya wazazi wengine nao wanakuja kwa ajili ya kusalimia hapo na kutoa zawadi. Mtazamaji, mimi nataka nikupeleke huku mbele kwa mtumishi wa Mungu msema kweli alivyoelezea kwamba uchovu na safari ilivyo, afu nikupeleke kwa yule ambaye alikuwa amesimamia shughuli nzima, yani sherehe nzima hapo Eneo la tukio. Baada ya hapo basi tuweze kumaliza. Niseme tu tizama mtumishi wa Mungu hapo ambapo atachovu aliyoupata na mengineo. Asante. Amen.
Ndoto yako lazima itimie, ndoto yako lazima itimie wewe, ndoto yako lazima itimie, ndoto ya maisha yako, ndoto yako lazima itimie, ndoto yako lazima itimie wewe, ndoto yako lazima itimie, ndoto ya maisha yako.
Mtazamaji wa KSTV, huku tupo Tanga, tuko eneo ambalo linaitwa Magorota na tuko na bwana harusi mtarajiwa. Ametuleta ndani ndani kabisa. Bwana harusi, unapenda kusemaje kwa habari ya huku ambako tumesogea leo?
Yes.
Elezea tu mtazamaji hapa.
Hali kwa kweli ni kazi, bali
Naona umetuleta mbali sana. Vipi, ulikuwa na taarifa hizi kwamba huku tutaingia ndani ndani, milima, mabonde, milima?
haisi sikujua.
Mbona umepoa sana?
Nimechoka kwa sababu mlima mrefu hapo.
Huku jua. Unapenda kumwambia nini mtazamaji? Umekuja kumchukua mke mbali sana huku.
Yeah, kweli.
Unamwahidi nini mtazamaji kwa habari ya mke wako?
Mtazamaji tu niwaambie kwamba mko unaweza ukapata kokote kule, kokote kule, kwa sababu hata kunipata, ingawa nilikuwa na shauri sehemu zinapokuwa za mbali hivi alafu za shida, wanawake watolewe bure angalau kila mahali, maana ni kazi kweli kufika.
Mke unaweza kupata popote pale. Kwa hata huku unapata. Mwangalie huku. Ndio. Watolewe bure. Bwana harusi mtarajiwa anasema kunako kwa mbali huku. Mtazamaji, huku ni milima na mabonde. Kwa hiyo anashauri tu ukiwa ni mbali wanawake tu watolewe bure, maana kwa kweli tunachoka sana.
Ni shida, hakika ni shida.
Umetembea kilomita ngapi mpaka kufika eneo la tukio ukihesabu kwa usahihi?
Yani kwa sehemu ya kutembea tu ni zaidi ya kilomita 10
Kilomita 10 kutoka mjini.
toka mjini. Kwa hiyo ni shida kidogo.
Basi kwa hiyo sasa sherehe ya harusi ni lini tarehe?
Tarehe ya harusi ni tarehe 8, itakuwa mjini kabisa katikati. Kwa hiyo tuwakaribishe tu watazamaji wote waliko wafike.
Ndio. Asante sana.
Ingawa huku kweli ni mbali, ni shida kufika kwa watu kutoka mjini, ilikuwa tabu kweli kweli.
Ni mbali. Pole sana.
Asante.
Asante. Mtazamaji, kunaitwa Magorota, si ndio Magorota? Na hapa kuna watu wako hapa Magoroto.
Magoroto. Magoroto.
Habari zenu viongozi?
Salama salama kiongozi.
Tuko salama kabisa.
Nafikiri mmemsindikiza bwana harusi mtarajiwa na nyinyi hapa.
Naam, naam, naam.
Mngependa kusemaje kwa mmoja aweze kuwakilisha wengine? Huku mnakuonaje?
Kwa kweli huku ni mbali mbali sana ndugu mtazamaji, lakini.
Mtazamaji wa KSTV, hapa kama nilivyokuambia tuko sehemu inaitwa Magorota. Ni Magorota eh? Magoroto. Magoroto, na kuna mwenyeji yuko hapa ambaye ametupokea. Tumekuja rasmi kwa ajili ya kuweza kumsindikiza bwana harusi mtarajiwa na yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Unaweza kusemaje kwa habari ya ugeni uliopokea tangia jana na sasa tunarudi Dar es Salaam?
Twashukuru Mungu kwa ugeni tuliopokea mpaka sasa. Shughuli zetu zimeenda vizuri. Twashukuru Mungu kwa hilo.
Kwa jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Rafael Hebert Mazunde,
Kwa jina kamili huku ni Magoroto wapi?
Magoroto Estate,
Magoroto Estate Muheza.
Muheza.
Ulifikiria nini? Mbona ni mbali sana afu ndani ndani sana, au mnampenda kutulia sehemu kumetulia kabisa hivi?
Huku unajua huku kuna baridi nyingi sana. Kwa hiyo msomi kwanza anakaa kwenye sehemu ya baridi.
Msomi. Kwa ni wasomi sana hao.
Sisi tuwasomi sana.
Hongereni sana bwana. Okay, Mungu akubariki sana. Ulikuwa nani kwenye shughuli au wewe ni nani kwenye shughuli?
Haya, mimi ndio mwenyekiti wa shughuli.
Ndio mwenyekiti wa shughuli, lakini pia ni ndugu.
Ni ndugu.
Basi Mungu akubariki sana.
Asante sana. Mtazamaji, huku ndio Magorota.
Magoroto.
Magoroto. Kumradhi kidogo mimi ni mgeni, nimefika sehemu ambayo sielewi. Nimezoea tu kuandika habari huko Dar es Salaam, Dar es Salaam huko wapi, lakini leo nimefika Tanga Magoroto. Na tumeweza kuhojiana na wawili watatu hapa, lakini huyu ni mchungaji pia alikuwa kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Unaionaje safari? Amina.
Kwa kweli safari ni njema, tunamshukuru Mungu, japo kulikuwa na mvua lakini haikusumbua sana, lakini tunashukuru shughuli imeisha vizuri.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Asante sana. Mungu akubariki.
Asante sana.
Hii ni Magoroto na jina langu naitwa Samson Simon kutoka pale Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. KSTTV, stay tuned upate more updates kutoka hapa Magoroto Tanga. Bye bye, tukutane siku ya shughuli ambapo ni tarehe 8 kesho kutwa. Be blessed, thank you. Na hizi ndio nyumba jamani, huku Magoroto mnavyoziona safi kabisa, mambo yametulia. Huku kuna milima, mabonde, milima, mabonde. Stay tuned, be blessed. Bwana harusi mtarajiwa yuko hapa na kuambia haelewi. Yaani mambo ni moto, mambo ni moto. Haleluya.
Amina.
Mambo ni moto.
Mambo ni kazi.
Uelewi kabisa. Twende nyumbani. Sitaki kusumbua, umechoka sana.
Tafadhali subscribe.